Za njoo wewe ukae mbele, njoo tuandamane wote, au sijui we familia yako iko huko unataka.
Wakati mmoja bila hata aibu anasema, watu wanamwambia njoo mwenyewe uandamane, wewe si unapigania mpambano, njoo uandamane. Anasema mimi nina shida gani huku nilipo?
Nateseka kitu gani mimi? Mimi niko Marekani, naishi kwenye nyumba ya dola milioni 5, eh?
Nimewekwa kwenye nyumba ya bilioni 12. Bilioni 12 ni hospitali za mikoa yote za rufaa.
Naishi kwenye nyumba ya dola milioni 5 ambao hata wazawa wenyewe wa hapa Marekani hawana, eh? Naendesha gari ya dola 200,000 na kipato changu mwenyewe kinaniingizia that much money, eh? Watoto wangu wanasoma private school.
Amepewa yeye mmoja ili ahamasishe vurugu kwenye nchi yetu. Anasema anatembelea gari ya milioni 500 kwamba anakujaje huku. Na fujo ikifanyika kubwa ndo analipwa zaidi. Ndio maana kila siku wameng'ang'ana. Wamekufa watu wangapi? Nadhani wanadaiwa hiyo idadi. Mnataka kufanya mili ya Watanzania kama ni magunia ya mkaa? Yaani mnauza maisha ya Watanzania, mnalipwa kwa Watanzania kuwaje? Kwa hiyo mimi nimeona niwaambie vijana wenzangu wa Kitanzania, amani yetu ni jambo la msingi katika kufanikiwa kwenye mambo mengine yote. Amani ya Kiwira ndio msingi, ndio mtaji wa kwanza. Hapa pasipokuwa na amani, hata mkopo huwezi ukaulizia, hata uje mkopo chokochoko ya kila leo. Wanatamani tugombane kidini, wanatamani tugombane kikabila, kila aina wanaifanya. Najua mipango yao huwa iko hivyo. Wanajua Tanzania ikiwa imeungana hawawezi kupora. Ndio sasa unakuta watu wazima kabisa na heshima zao ambazo tulitarajia wanazo, wanang'ang'ana na vitu vya kitoto. Nikasikia juzi wanasema hawa wasanii wote walioimba kwenye nyimbo za CCM mwatenge. Nani kawaambia ukiimba ndio umeshapewa kadi ya chama? Nani kawaambia? Nani kawaambia ni wachezaji wanaochezea Simba ni mashabiki wa Simba? Nani kawaambia wachezaji wanaocheza Yanga ni mashabiki wa Yanga? Hiyo ndio ajira yao, mguu wake ndio ajira yake. Yeye haangalii, wewe mshabiki ndio unaangalia matokeo, yeye anaangalia mshiko. Ndio. Ndio. Msanii kuimba ndio kipaji chake, ndio kipaji chake yeye. Kuimba tena kipaji sio kidogo, kapewa na Mungu. Na kutunga sio jambo jepesi, na mpaka atoe ameingia gharama. Na inawezekana ana ndugu zake anawatibu akiugua kwa kuimba. Haya, Watanzania, hii nchi haijakodishwa na watu wako mbali huko, sio wapi wapi, ni mali yenu Watanzania. Tusiruhusu mtu acheze cheze hapa, hatuwezi tukaruhusu kitu cha aina hii, wala hatutaruhusu watu wakae kule na vikundi vyao waendeshe kwa remote. Hata kama wataiona hiyo uranium watameza mate, watameza mpaka na ulimi. Hatuwezi tukaruhusu nchi hii ikaendeshwa kwa remote. Ndio. Na leo hii hapa nimesema kiasi tu, wakiendelea kuchokoza ninayo dozi nyingine na wajua vizuri, nayo dozi yote. Ndio maana ukitaka kuona ni kiwango gani cha uhalifu walichonacho, ukitaka kujua kiwango cha uhalifu walichonacho, ndio nitaka niwaulize hata watu wa Kyela pale. Hii miradi yote hii ya maji, miradi yote ya maji, mradi wa wapi Mbambo, mradi wa wapi Ngana, mradi wa wapi wa Shinyanga, barabara hizo mlizosema zinatakiwa kujengwa kwa fedha zetu wenyewe wa Tanzania. Tuliyemkaimisha kutufanyia hiyo kazi ya kukusanya ndo anaitwa TRA. Sasa na miradi iko level haijafika 100%. Tumechoma jengo na hatutaki hata pakusanyike. Tumeshaachana na habari ya maji. Eti barabara tunataka hatutaki. Tumeshaachana na mambo ya hospitalini. Eti huku nyie watoto wenu mmeshaacha kuzaa, hamtaki watoto tena wa kwenda shule. Ndugu yangu hapa anasema mpaka sasa tuna pregnant. Ni hospitali hamtaki dawa tena. Lakini mtu yeye yuko kule, yeye mtu yuko kule amehifadhi.
Anakuambia wewe ukachome hospitali yako, anakuambia ukachome na jengo kama kashiriki madawa ya kulevya, tunasema hili ni jambo kubwa, tunashiriki, lakini hii ya faini ya 10,000 mwache akaitafute, si tunawajua, si ni raia. Nimesema tu kwa kifupi, nilishaelekeza na kwingine. Haya mambo lazima yazingatiwe. Nilikuwa naelezea jambo la nidhamu, lakini jambo la pili, ili mambo yote haya yaweze kufanyika, ndugu zangu wana Kiwira, ni lazima nchi yetu iwe na amani. Lazima nchi yetu iwe na amani. Lazima kila mwanakiwira, kila Mtanzania awajibike kuhakikisha eneo letu lina amani, nchi yetu iwe na amani. Yala mwitu wa lutengano. Mungu wetu ni Mungu wa amani. Akiganii fujo, akiganii fujo, anachukia fujo, hapendi fujo. Biashara yeyote anayefanya biashara, ile biashara ndio ofisi yake, lazima iheshimiwe. Ule ndio mtaji wake. Na Daktari Samia Suluhu Hassan anahangaika, anasema hapa tujenge soko, hapa tutoe mtaji. Haileti maana yeye anatoa mtaji kwa mfanyabiashara mdogo mdogo, alafu anatokea mtu hapo jeuri jeuri tu anaenda anang'ang'ania bidhaa za huyo mfanyabiashara. Nilimwona mmoja Dodoma pale, wamemkuta kijana mtaji amehangaika, mtaji wake ni mdogo, amehangaika kwa sababu yeyote ile walioona wao inafaa, wakachukua mzigo yake yote mpaka na toroli. Hizi ni ofisi, lazima ziheshimiwe. Wapo wanasomesha watoto kwa sababu ya mtaji wake ule ule, wewe unaodharau dharau. Wanalipa kodi kwa sababu ya mtaji ule ule, wanalipa kodi, wengine wanajenga wajiletee maendeleo kwa sababu ya mtaji ule ule, lazima iheshimiwe. Nikasema iwe bajaji, iwe bodaboda, iwe baiskeli, iwe toroli.